Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV, TV show ambayo siku zote huwa inakuwa ya mwisho kuruka na story. Yeah, nilikuwa niko busy sana, kuna mtu alikuwa ameleta project yake na ilikuwa ngumu kinoma, lakini nimefanikiwa kuimaliza. Sasa huwa mimi nikiangalia comment sometimes nakutana na comment watu wanasema Max anaongea kuhusu teknolojia za nchi zingine wakati hata kijiko hawezi kutengeneza. Yeah, ni kweli sijawahi kutengeneza kijiko, lakini ninaweza kutengeneza circuit za umeme. Sasa sijui ni kitu gani kigumu hapo. Sasa hebu niambie kama unataka siku moja uje uone channel ya YouTube inaongelea mambo ya umeme kwa lugha ya Kiswahili. Itakuwa ni amazing sana. Tutakuwa tunaongea vitu kama jinsi gani tunavyotengeneza hizi project, circuit za umeme mbalimbali zinafanyaje kazi. Hebu niambie kwenye comment kama siku moja unataka uje uone kitu kama hichi. Okay, leo tuko hapa kuongea kuhusu hili shambulio la Marekani ndani ya Iran, specifically kwenye hivi vituo vya Iran vya nyuklia. Najua utakuwa umeshasikia uchambuzi mbalimbali kutoka kwa wachambuzi wengi kweli hapa Tanzania ambao wamejaribu kuongelea hii story. Mimi leo nakuletea uchambuzi ambao uko technical sana, yani umejaa data za kiinjinia pamoja na data za kisayansi. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao huwa unapenda video zenye style kama hii, zenye uchambuzi wenye data za kisayansi pamoja na kiinjinia, usiache kutupia like, lakini pia usiache kusubscribe ili uendelee kupata video kama hizi. Karibu Maxtech TV. Sasa ni wapi tulipokuwa tumeishia? Okay, mwezi uliopita Israeli waliamua kuishambulia Iran, wakisema lengo lao ni kuharibu hii program ya nyuklia ya Iran ili kuwazuia Iran wasiweze kutengeneza bomu la nyuklia. Na hili hata ilikuwa sio jambo la ajabu sana. Tunajua Israeli imewahi kutumia staili mbalimbali kuishambulia hii program ya nyuklia ya Iran. Kwa mfano, kuna kipindi waliweza kutumia virus wa kwenye kompyuta kuharibu hizi mashine za kurutubishia uranium za Iran. Na hili shambulizi, amini nikikwambia, lilifanikiwa. Inasemekana kwamba hili shambulizi lilifanikiwa kuirudisha hii program ya Iran nyuma kwa miaka karibia 5. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa Israeli waliweza kupata. Sasa namna gani Israeli waliweza kufanya hili shambulizi hadi likafanikiwa? Ya, nadhani itakuwa ni video nyingine. Najua unavyowaza sasa hivi, unasema Max huwa akisema atakuja kutolea hizi video, lakini huwa hazitolei video kabisa. Anasahau. Ya, ni kweli, lakini hii video nimeiongeza kwenye listi ya video zangu ambayo nakuja kuzitolea. Kumbuka na listi ndefu kweli ya video nyingi ambayo nataka kuja kuzitolea. Tatizo sipati muda. Kumbuka hii kazi naifanya mwenyewe. Alafu mimi ukiangalia kazi zangu huwa najaribu kuweka video nyingi kweli kwenye kazi zangu ili kitu ninachokiongea watu waweze kukielewa vizuri, sababu naweka video kwenye maelezo yangu. Kwa mfano, ningekuwa nataka kuifanya hii kazi chapchapu, yani iende haraka niweze kutoa video nyingi kweli kwa wiki, ningekuwa naweka picha tu, naweka picha moja na izoom alafu naipunguza size, alafu naweka maelezo mengi kweli ya kutosha kama channel zingine hapa YouTube wanavyofanya, lakini mimi sifanyi hivyo. Sasa hebu mnipeni ushauri hapo, niwe naweka picha tu au niendelee kuedit video zangu hivi? Okay, style nyingine ambayo Israeli waliwahi kuitumia kurudisha hii program ya nuclear ya Iran nyuma ni kumuua mwanasayansi mkuu wa hii program ya nuclear ya Iran. Sasa jinsi walivyoweza kumuua huyu mwanasayansi ni kwa kutumia machine gun, ambayo hii machine gun ilikuwa nyuma ya lori, yani ilikuwa kwenye tela la lori. Sasa hii machine gun ambayo ilikuwa na kamera, baada ya kuliona gari la mwanasayansi mkuu wa nuclear wa Iran, hii machine gun ikaanza kumfyatulia marisasi huyu mwanasayansi na kufanikiwa kumuua. Sasa hii machine gun jinsi gani walivyokuwa na control, ilikuwa inapewa command kutoka Tel Aviv, yani ndani ya Israeli. Hii machine gun ilikuwa ipo Iran, lakini ilikuwa inakuwa controlled na mtu ambaye yupo Tel Aviv. Hii ni hatari na ilikuwa na ufanisi mkubwa kweli, sababu kwenye gari ambayo huyu mwanasayansi alikuwepo kulikuwa kuna watu wengine, lakini hii machine gun ilimuua tu huyu mwanasayansi mkuu wa hii program. Kwa hiyo yeah. Sasa baada ya hizi mbinu zote za Israeli kuwa na mafanikio makubwa, Iran waliamua kuanza kuwekeza muda ili kuhakikisha kwamba Israeli hawataweza kutumia ujanja ujanja tena kurudisha hii programu yao nyuma, hii programu yao ya nyuklia. Kwa mfano, walihakikisha kwamba wameongeza ulinzi kwenye vituo vyao vya nyuklia ili kuhakikisha kwamba Israeli hawataweza kutumia virus kuharibu hizi mashine zao za kurutubishia uranium, hizi centrifugal machine. Lakini pia walianza kuwapa ulinzi hao wanasayansi ambao wanafanya kazi kwenye programu yao ya nyuklia, yani hao wanasayansi wa nyuklia. Iran ilianza kuwawekea ulinzi hao wanasayansi ili kuhakikisha kwamba Israeli haitaweza kuwaua tena. Sasa baada ya muda mrefu kupita, Tukaanza tena kusikia Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, anasema Iran wamekaribia kupata bomu la nyuklia.
Iran is so dangerous. Weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs.
Huu ulikuwa ni mwaka 2015 ndipo alianza kusema hivi, Iran wako karibu kupata bomu la nyuklia. Twende hivi karibuni.
We're going to show you Iran's secret nuclear files. Here's the warhead. Here's the bomb.
Hapo ulikuwa ni mwaka 2018 ndipo Netanyahu alisema tena hivi. Okay, tuache utani, twende mwaka 2025.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months.
Sasa tatizo kubwa sasa hivi ni kwamba watafanya nini ili kuhakikisha kwamba wanairudisha hii program ya Iran nyuma ili wasiweze kupata bomu la nyuklia. Mpango ulikuwa ni kutumia nguvu za kijeshi. Toka zamani Israeli walikuwa wanataka kutumia nguvu za kijeshi ili kuhakikisha kwamba wameirudisha hii program nyuma, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wasiweze kutumia hizi nguvu zao za kijeshi kuishambulia Iran ili kuirudisha hii program yao ya nyuklia nyuma ili wasiweze kupata bomu la nyuklia. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinawafanya wasiweze kufanya hili shambulizi ni kwamba serikali ya Marekani ambayo ilikuwepo kipindi kile, serikali ya Joe Biden, ilikuwa haitaki kuiruhusu Israeli waweze kufanya mashambulizi ndani ya Iran, sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mashambulizi yakitokea Israeli wakiamua kuishambulia Iran moja kwa moja itaanzisha vita vya tatu vya dunia. Waandishi mbalimbali wa habari Marekani walikuwa wanasema hivi, kama huyu mwandishi wa habari anaitwa Taka, yeye alikuwa anaamini kwamba siku ambapo Israeli wataishambulia Iran moja kwa moja hii ndio itakuwa vita ya tatu ya dunia. China wataingilia, Russia wataingilia, na moja kwa moja dunia nzima itaenda vitani. Kwa hiyo hii serikali ya Joe Biden ilikuwa haitaki kuwaruhusu Israeli waweze kufanya haya mashambulizi wakihofia vita vya tatu vya dunia. Lakini kuna kitu kilichotokea hivi karibuni ambacho kilifanya watu waone kabisa vita kati ya Israeli na Iran, vita vya tatu havitaweza kutokea. Hebu cheki, Hamas walishambulia Israeli, ilikuwa ni mwezi wa Oktoba mwaka 2023. Tarehe sikumbuki vizuri, sijui ilikuwa ni tarehe 13 au tarehe 7, lakini Hamas waliweza kuishambulia Israeli. Walivyoishambulia Israeli, Israeli na yenyewe ikatumwa wanajeshi Gaza kufanya mashambulizi na mpaka sasa hivi wanapigana vita. Lakini kipindi hii vita inaendelea, Israeli waliamua kufanya mashambulizi Syria, kwenye ubalozi wa Syria ambao ulikuwa ni ubalozi wa Iran, na matokeo yake ni kwamba jenerali mmoja wa Iran aliuliwa kwenye haya mashambulizi ya Israeli huko Syria. Sasa Iran na wenyewe waliamua kujibu haya mashambulizi kwa mara ya kwanza kufyatua makombora ya ballistic kuelekea Israeli, na hapo ndipo Israeli wakaamua kufanya tena mashambulizi kurudi Iran. Kwa hiyo Iran na Israeli kwa mara ya kwanza walifanya mashambulizi direct. Zamani walikuwa wanatumia tu hawa proxy, hivi vikundi ambao vinasapotiwa na Iran ambao vinaitwa Axis of Resistance, Hezbollah, Hamas pamoja na Wahouthi. Hao ndio walikuwa wanafanya mashambulizi direct Israeli, lakini Iran wenyewe wao walikuwa na provide silaha na walikuwa wanawapa silaha tu, mashambulizi walikuwa wafanyi. Lakini kwa mara ya kwanza baada ya Israeli kushambulia ule ubalozi wa Syria na Iran kujibu mashambulizi kwa kutumia makombora ya ballistic, alafu tena Israeli kupeleka jet hadi kwenye anga la Iran na kufanya mashambulizi, hapo ndo dunia nzima ilijua kabisa vita kati ya Iran na Israeli inaweza ikatokea na vita vya tatu havitaweza kutokea, sababu hatukuona kama Russia wameingilia kati au China wameingilia kati, na hiki ndio kitu ambacho kiliwafanya Israeli waamini kwamba wanaweza wakapigana vita na Iran na hakuna kitu kitatokea. Na kitu kingine ambacho kiliwapushi Israeli kuingia kwenye hii vita kati yao na Iran ni kwamba serikali ya Marekani ilibadilika, ilitoka serikali ya Joe Biden, yani utawala wa Democrat, ukaingia utawala wa Republican, utawala wa Donald Trump. Na Donald Trump yeye anaisupport Israeli kwa 100%. Israeli wakisema kitu, yeye anaamini. Trump anaamini Iran wanatengeneza bomu la nyuklia, hata kama vikosi vyake vya kiintelijensia vinamwambia vitu tofauti. CIA wanamwambia Trump kwamba Iran hawana mpango wa kutengeneza bomu la nyuklia, lakini yeye anasema wana mpango wa kutengeneza bomu la nyuklia. Kwa hivi ndio vitu ambavyo viliweza kuwapush Israeli kuweza kufanya hili shambulizi. Sasa baada ya Israeli kuona anaungwa mkono na Donald Trump, au niseme Netanyahu baada ya kuona anaungwa mkono na Donald Trump, alijua wazi kabisa akifanya uvamizi sasa hivi ana chance kubwa ya kuweza kusaidiwa na Marekani na malengo yake yatakuwa yametimia. Kwa Kwa ndio maana akafanya uvamizi. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikwambie ni kwamba kuna kitu ambacho hatuelewi au kuna kitu ambacho mimi sijui kiliwapushi Israeli kufanya haya mashambulizi. Muda au siku ambao alifanya haya mashambulizi ilikuwa ni tarehe 12, mwezi ulikuwa ni mwezi June mwaka 2025. Huu ni mwezi au hii ni siku ambapo mwezi ambao upo angani ulikuwa umetanda sana, ni ulikuwa unatoa mwanga mwingi kweli. Okay, tunajua mwezi huwa hautoi mwanga, huu una reflect mwanga wa jua. Kwa hiyo okay, niseme tu mwezi ulikuwa umewaka kweli kwenye upande wa Middle East. Na huwa ni hatari sana kupaisha jeti usiku muda ambapo mwezi umewaka, yani mwezi umetanda. Sababu jeti yako au ndege yote ile ya kivita inakuwa rahisi sana kuonekana kwenye mwanga huu, mwanga wa mwezi. Kwa hiyo inamaanisha walinzi wa anga itakuwa rahisi sana kuweza kuona jeti yako na wanaweza kuitungua kirahisi. Lakini sasa hii siku tarehe 12 mwezi ulikuwa umetanda kweli kwenye ile eneo la Middle East, lakini Israeli wakaamua kufanya hii mission. Kwa hiyo inamaanisha kwamba walikuwa wanawahi kitu fulani kuweza kukifanya. Inamaanisha kwamba huu muda ungepita wangeamua kusubiri, yani siku nyingine au mwezi mwingine ambapo mwezi utakuwa umepungua au mwezi sijui hata nielezeje. Lakini niseme tu hili shambulizi la kwanza ambalo Israeli walifanikiwa kulifanya inaonekana ilikuwa ni shambulizi ambalo linategemea muda. Inamaanisha kwamba Israeli wangemisi tu hii window opportunity, labda ingekuwa ni ngumu sana kuweza kufanya hili shambulizi na kulitimiza. Na watu wanaamini hili shambulizi la kwanza ambalo Israeli walilifanya linaweza kuwa ni shambulizi hatari sana kuwahi kufanywa duniani. Shambulizi la kwanza kuwahi kufanywa huwa wanaliita preemptive strike. Yani hili shambulizi la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, alafu ndo uweze sasa kuingiza vikosi vyako viweze kufanya mashambulizi mengine. Hili shambulizi la kwanza ambalo utaweza kulifanya ndo litadetermine vikosi vyako vingine vinapokuja vitakuwa na hasara gani, yani watapoteza vitu gani. Sababu kwenye hili shambulizi la kwanza utatakiwa ulenge vile vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikajibu mashambulizi yako. Kwa mfano mifumo ya ulinzi wa anga, rada na vitu mbalimbali ambavyo adui yako anaweza kuvitumia kulenga tageti zako. Sasa hili shambulizi la kwanza la Israeli ilikuwa na ufanisi mkubwa sana, sababu walifanikiwa kuharibu au kuondoa mifumo ya ulinzi wa anga yote ya Iran, hivyo kuzifanya jeti za Israeli ziweze kuoperate kwenye anga la Iran bila shida yoyote ile. Hii inaitwa air superiority. Japokuwa wengine wanasema hii ni air supremacy au air dominance, kwamba Israeli walifanikiwa kuliteka anga zima la Iran, lakini mimi siamini hiki kitu, sababu tuliona kuna drone za Israeli zilifanikiwa kutunguliwa kwenye hizi mission. Kwa hiyo hii sio air dominance, hii ni air superiority, yani walikuwa wanaweza kutawala anga la Iran kwa muda. Sababu hata hivyo hizi jeti zilikuwa zinatoka kwenye anga la Iran na kwenda kujaziwa mafuta alafu kurudi tena. Lakini hiki ni kitu kikubwa ambacho Israeli walifanikiwa kukifanya, ambacho hata Russia baada ya kupigana vita kwa miaka mitatu wameshindwa kukifanya hiki kitu kwenye ardhi ya Ukraine. Tukumbuke Russia walipokuwa wanaivamia Ukraine waliweza kufanya shambulizi kama hili, waliweza kufyatua makombora karibia 83 hivi ili kuharibu mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine, lakini cha kushangaza kuna mifumo ya anga iliweza kusurvive hili shambulizi, na matokeo yake sasa hivi ni miaka mitatu inaelekea miaka minne, hii vita bado inapiganwa na Russia bado hajaweza kutawala anga la Ukraine. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu. Na hii vita imepigana kwa miaka mitatu. Hiki ndio kitu ambacho Israeli waliweza kufanya kwa ndani ya siku moja tu. Kwa hiyo unaweza ukaona jeshi gani la ufanisi wa kupigana vita hapo. Sasa toka zamani tulikuwa tunajua kwamba shambulizi la Israeli halitaweza kuirudisha hii program ya Iran nyuma, hii program ya nuclear nyuma, sababu Iran na wenyewe walikuwa wamejiandaa, walikuwa wanajua kuna siku moja Israeli itakuja kushambulia hii program yao ya nuclear, wakitaka kujaribu kuirudisha nyuma. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mashine zao za kurutubisha uranium pamoja na mitambo muhimu kwenye hii program yote ilikuwa imefichwa kwenye maandaki ambayo yapo kwenye vituo kama Isfahan, Natanz pamoja na Fordow. Hii inamaanisha itakuwa ni ngumu sana kwa mashambulizi ya angani kuweza kuharibu hizi mashine muhimu sana. Lakini licha ya yote, Israeli walikuwa wanajua ni wapi wanaweza wakashambulia na kuharibu hivi vituo au kuharibu hizi mashine ambazo zipo kwenye haya maandaki. Jeshi la Israeli walikuwa wanajua kwamba haya makombora yao ya Bunker Buster kwa jina la GBU-28 na GBU-72 hayana uwezo wa kupenya kwenye haya maandaki na kufanya mashambulizi humo ndani. Kwa hiyo waliweza kubuni njia mbalimbali za kuweza kufanya haya mashambulizi na kuhakikisha kwamba yanakuwa na ufanisi mkubwa.
Hebu tuanze na hiki kituo cha Isfahan. Hiki ndio kituo ambacho kazi yake ilikuwa ni kutengeneza mafuta ya nyuklia, yani kubadilisha yellow cake, yani ule unga unga wa uranium na kuufanya uwe uranium tetrafluoride au uranium hexafluoride, yani kubadilisha huu unga unga wa uranium na kuufanya uwe gas, ili sasa hii gesi ndio iweze kurutubishwa. Sasa ngoja nirudi nyuma ili niweze kuwafanya watu waweze kuelewa vizuri zaidi, sababu unajua ya mambo haya. Kuna kipindi cha kutana na comment, mtu ananiambia kwamba we video zako zimekaa kisomi sana, watu hatuzielewi wengine. Kwa hiyo ngoja nijaribu kufanya hizi video zangu ziwe zinaeleweka. Okay, ukienda mgodini kuchimba haya madini ya uranium, huu unakuta ni uranium ambayo ipo kwenye hali ya kawaida kabisa. Yaani ukiiona unaweza ukaiona ni jiwe la kawaida, na kama huijui unaweza ukaipita na ukaachana nayo kabisa. Lakini hii ndio uranium. Sasa hebu mimi nataka ufikirie kwamba hii uranium ni kama nyumba, yani nyumba ya watu, kuna watu watatu wanaishi humo ndani. Na watu watatu ni familia, yani ni ndugu. Kuna kaka mdogo, kaka wa katikati na kaka mkubwa. Na watu wote ambao wanaishi kwenye hii nyumba, jina lao la kwanza yanafanana kwa watu wote watatu, lakini majina yao ya mwisho ni tofauti kabisa. Watakuwa ni ndugu wa ajabu sana, lakini mimi nataka tufikirie hivyo. Sasa ndani ya hii nyumba ambayo inaitwa uranium kuna hawa watu watatu. Sasa mtoto wa kwanza kwenye hii nyumba ambaye ni mdogo kabisa anaitwa uranium 234. Yeye ni mwepesi sana, yani hana uzito mwingi kama ndugu zake wengine. Lakini japokuwa ana uzito mwingi, yeye hayuko active kabisa, yani hawezi akafanya zile activities ambazo kaka zake wanaweza kufanya, sababu kaka zake wana nguvu. Yeye hana nguvu, yani yeye tuseme ni mzembe. Watoto wa mwisho waga ni wazembe. Sasa yeye ni mzembe, lakini tofauti yake ni kwamba yeye ni ngumu sana kupatikana kwenye mazingira ya kawaida. Tuje kaka wa katikati, huyu anaitwa uranium 235. Yeye sasa ndio yule mtoto ambaye ana miemko, yani muda wote anaweza kainteract na watu wowote wale, anaweza akakimbia kimbia, anaweza akacheza. Yani huyu ni mtoto mtundu. Na huyu mtoto ni mzito kidogo kuliko yule mtoto wa kwanza, yani yule uranium 234. Huyu uranium 235 ana uzito kidogo, na uzito unatokana na hizi neutron. Kwa hiyo huyu mtoto wa katikati ndo tunayemhitaji, sababu huyu ndo anaweza akatengeneza bomu la nyuklia, lakini pia huyu ndo anaweza akatumika kwenye kama mafuta ya reactor kutengeneza umeme. Sasa tuje mtoto wa mwisho, huyu anaitwa uranium 238. Huyu ndo kakao mkubwa, na huyu kakao mkubwa ni mzito sana. Na kwa kuwa ni mzito inamaanisha kwamba amepungukiwa nguvu, hana nguvu, hawezi akareact kama wale watoto wengine sababu amezeeka sana. Hana ule uwezo wa kureact, kutengeneza bomu au kutengeneza mafuta. Lakini tatizo ni kwamba huyu kaka mkubwa yeye ndo amechukua nafasi kubwa sana kwenye hii nyumba ya uranium. Yaani yeye kwa asilimia 99 yeye ndo ametawala hapa pote. Sasa sijui labda ana vitu vingi au ana nini, lakini yeye ndo ametawala pote. Ameacha ka asilimia 1 tu kwa huyu mdogo wao uranium 235. Kwa hiyo uranium 235 imechukua eneo dogo sana. Lakini pia uranium 234 ambao ndo mdogo wao mdogo kabisa, yeye ni kama hayupo, sometimes anakuwa anacheza huko nje, unakuta hata hakai nyumbani. Kwa hiyo asilimia kubwa ni ngumu sana kumkuta kwenye haya madini ya uranium. Sasa hii ndio njia rahisi ya kufikiria kama unataka kuelewa hizi isotope za uranium, uranium 234, uranium 235 ambao tunahitaji sasa. Lakini pia mwisho kuna uranium 238 ambao mara nyingi ndio ukichimba haya madini ya uranium ndio unaikuta imejaa asilimia 99. Yaani inakuwa imechukua asilimia kubwa ya eneo. Sasa aka ka asilimia kadogo sana kama ka asilimia 1 ka uranium 235 ndiko tunako kahitaji kwenye prosesi yetu ya kutengeneza bomu au mafuta ya reactor. Sasa hatua ya kwanza tumesema ni mgodini, na Iran wana migodi mbalimbali ya kuchimba uranium, lakini cha ajabu ni kwamba Israeli hawakuweza kushambulia hii migodi kabisa. Wao walikuwa wamelenga hizi facility tatu, Natanz, Fordow pamoja na Isfahan. Sasa baada ya process ya uchimbaji wa hii uranium, kitu kinachofuata ni kwamba hii uranium sasa inabadilishwa kwenda kwa hiki kitu kinaitwa yellow cake, yani kwenye unga unga fulani hivi wa njano. Sasa inabadilishwaje? Ni kwamba hii uranium, kitu anachofanya hapa ni kuisaga hii uranium na kuiondolea uchafu mbalimbali. Sababu hii uranium imetolewa ardhini, kwa hiyo imechanganyikana na mchanga mbalimbali, uchafu mbalimbali, kwa hiyo huu ndio unaoondolewa na ikibaki uranium pekee, yani uranium 238 ambayo ipo kwa wingi sana na uranium 235. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatenganishwa kabisa. Hivi ndio vitu ambavyo vinatengeneza huu unga unga wa njano ambao tunaita yellow cake.
Sasa hiki kituo cha Isfahan ndicho kinachukua huu unga na kuubadilisha kwenda kwenye mfumo wa gesi, yani kinachukua huu unga wa uranium wa kawaida na kuubadilisha kwenda kwenye gesi aina mbili tofauti. Gesi ya kwanza ni uranium hexafluoride, lakini pia gesi ya pili ni uranium tetrafluoride kwa ajili ya kurutubishwa sasa. Sasa hiki kituo cha Isfahan chenyewe hakihusiki na urutubishaji wa uranium. Hii ni kazi ambayo inafanywa na vituo vingine. Hiki kituo kazi yake ni kuchukua hii uranium ambayo imepondwapondwa ambayo tunaita yellow cake na kuibadilisha kwenda kwenye gesi tayari kufanyiwa enrichment au kwenda kurutubishwa kwenye vituo vingine. Lakini pia kazi nyingine hiki kituo cha Isfahan ilikuwa ni kutengeneza kitu kinaitwa zirconium metal kwa ajili ya fuel cladding. Hii kazi ya zirconium metal, baada ya mafuta ya uranium kutengenezwa, sasa ikiwa yanawekwa kwenye reactor yanazungushiwa hii zirconium metal. Hii ndio process ambayo tunaita fuel cladding. Sababu haya mafuta ya uranium yanatakiwa yaweze kudumbukizwa kwenye maji, kwa yanazungushiwa hii zirconium metal ili kuyalinda haya mafuta yasichanganyikane na maji. Okay, mtaelewa baadaye. Lakini hiki ndio kitu ambacho hii zirconium metal inafanya, na nimeamua kuiongelea sababu ina jina zuri, zirconium metal. Lakini pia hiki kituo kinafanya utafiti mbalimbali wa teknolojia ya nyuklia kwenye matumizi ya hospitalini, lakini pia kwenye sekta mbalimbali kama sekta za usafirishaji na vitu vingine. Kwa hiyo asilimia kubwa ya hiki kituo cha Isfahan ni kufanya utafiti wa matumizi ya hii teknolojia ya nyuklia. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana. Sasa kwenye hiki kituo asilimia kubwa hii process nzima inafanyika juu kwenye majengo ya kawaida. Ni asilimia ndogo sana ndio ipo kwenye handaki. Kwa hiyo Israeli waliweza kufanya mashambulizi na kuharibu hiki kituo kwenye majengo muhimu, yani waliweza kulenga yale majengo muhimu sana ambayo yanafanya hizi process na kuweza kuharibu kabisa. Hiki kituo kilikuwa rahisi sana kwa Israeli kuweza kukiharibu sababu majengo yake hayajawekwa ndani ya handaki. Ni asilimia ndogo sana ya vitu ambavyo vipo ndani ya handaki kwenye hiki kituo cha Isfahan. Kwa ndio maana Israeli waliweza kukiharibu kirahisi. Alafu hiki kituo cha Isfahan ni kituo ambacho kiliweza kutengenezwa mwaka 1990 na kilitengenezwa na Wachina, yani Wachina walisaidiana na Iran kuweza kutengeneza hiki kituo. Kwa hiyo, yeah. Natanz hiki ndio kituo kikubwa zaidi Iran, na kazi yake sasa ni kurutubisha uranium. Sasa ile gesi ya uranium hexafluoride au uranium tetrafluoride ndipo inaletwa hapa kwa hiki kituo cha Natanz, na kazi ya hiki kituo sasa ni kurutubisha uranium. Yani kuhakikisha kwamba kwenye mchanganyiko wa gesi ambayo tunajua humo ndani kuna uranium 235, lakini pia kuna uranium 238. Kwa hiyo kazi ya hiki kituo cha Natanz ni kuhakikisha kwamba inatenganisha hivi vitu viwili, hii uranium 238 na uranium 235, ili sasa ile uranium 235 ndio iweze kuchukuliwa iweze kutumika kwa matumizi mengine kama kuzalisha umeme, lakini pia sometimes kutengeneza bomu la nuclear. Sasa hii process inafanyikaje? Ngoja sasa nikueleze. Sasa licha ya kuwa hizi mashine za kurutubisha uranium za Iran ambazo zipo kwa hiki kituo cha Natanz zilikuwa zipo ndani ya handaki, lakini Israeli walifanikiwa kuziharibu. Sasa waliwezaje kuziharibu hizi mashine? Okay, ngoja nikwambie kitu. Siku ambayo Israeli walifanya haya mashambulizi, hizi mashine zilikuwa zinapiga kazi, yani zilikuwa zimewashwa zinafanya kazi ya kurutubisha uranium. Sasa Israeli walivyokuja wakalipua transformer ya umeme na wakalipua generator ambao kazi yake ni ku provide au kutoa ule umeme wa backup baada ya labda umeme kukatika, umeme wa TANESCO yao kukatika, inamaanisha kwamba generator lao la backup lazima liwake ili iendeleze hii process ya kurutubisha uranium bila kusimama. Kwa ndo kazi ya backup generator. Sasa Israeli walivyofanya mashambulizi yao ya kwanza, walifanikiwa kulipua transformer ambayo ina supply umeme, lakini pia wakaharibu na hii backup generator. Na hiki ndio kitu ambacho kilifanya hizi mashine ziharibike kabisa. Okay, najua utaniuliza Max, hizi mashine za kurutubisha uranium zinafanyaje kazi haswa hadi umeme ukikatika zinaharibika kabisa? Je, hizi mashine zingekuwa Bongo hata moja isingekuwa inafanya kazi. Ingekuwa imeshaharibika. Zingekuwa zimeshaharibika. Okay, hizi mashine za kurutubisha uranium zinavyofanya kazi ni kwa kuzunguka kwa spidi kubwa sana. Yaani zinaizungusha ile gesi ya uranium, uranium hexafluoride ambayo tulisema ndio inayotumika kwenye urutubishaji, ambayo inatoka kwenye facility ya Isfahan ndipo inakuja kwa hiki kituo cha Natanz. Sasa hii gesi inawekwa kwenye hizi mashine za centrifugal machine, afu hizi mashine zinaanza kuzunguka. Kumbuka kwenye hii gesi tulisema kwamba kuna uranium mbili tofauti. Kuna uranium 238 ambayo hii ni nzito kuliko 235 ambazo zote zipo kwenye hii gesi. Sasa hii 238 kwa kuwa ni nzito itajitenga na uranium 235. Sasa utafanyaje hadi iweze kujitenga? Ni kuizungusha hii mashine kwa spidi kubwa sana. Yaani kutumia ile physics ya centrifugal force kuzitenganisha hizi gesi mbili tofauti ambazo zina uzito tofauti. Sasa kitu cha muhimu sana kwenye hizi mashine ni spidi ya kuzunguka, na zinatumia spidi kubwa sana ya kuzunguka. Sijui hata nizifananishe na nini hapa duniani. Hebu cheki, huwa tunapima mizunguko au mashine zinazozunguka kwa kitu kinaitwa RPM, yani mizunguko kwa dakika, revolution per minute. Yani kwenye dakika moja unaweza ukazunguka mizunguko mingapi, yani ukakamilisha mizunguko mingapi. Sasa unajua kwa dakika moja hizi mashine zinazunguka mizunguko mingapi au zinazunguka mara ngapi? Ya, ni mara 100,000. Hii ni hatari. Yani kwa dakika moja hizi mashine zinazunguka mara 100,000. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa najua, kitu ambacho kinazunguka kwa spidi kubwa sana ni engine ya jeti, lakini nikakuta engine ya jeti inazidiwa speed na hii centrifugal machine. Cheki, hizi engine za jeti huwa zinazunguka kwa mizunguko 20,000 kwa dakika moja, yani RPM yake ni 20,000. Kwa hiyo hebu tutafute kitu kingine ambacho kinaweza kuzunguka zaidi ya hizi mashine za kurutubishia uranium. Okay, unaweza ukasema Max, mbona risasi inaweza ikazunguka mara 250,000? Ya, hii ni spidi kubwa sana, lakini hii spidi haiwezi ikakaa kwa muda mrefu. Yaani hii spidi inaweza ikawa maintain kwa dakika chache sana au sekunde tuseme, sababu risasi inavyotoka inakutana na friction ya hewa, kwa hiyo inaenda spidi yake inapungua, kwa hiyo mwisho wa siku inafika kwenye target yake, spidi yake imeshakuwa ndogo. Lakini hii centrifugal machine yenyewe inaweza ika maintain spidi yake kwa muda mrefu kweli. Sasa tunavyosema muda mrefu, najua watu wanasema labda saa moja au masaa mawili, lakini ukweli ni kwamba hizi mashine zinaweza zikapiga kazi kwa muda hadi wa miezi 12. Just imagine miezi 12 zinazunguka kwa spidi ya RPM 100,000. Hii ni hatari. Ya miezi 12 hizi mashine zinaweza zikapiga kazi bila kuzimwa. Sasa hizi mashine zinahitaji nini ili kuweza kufanya kazi kama hivi? Kwanza, kitu cha kwanza ni balance. Hizi mashine balance yake sio mchezo. Lakini pia unaweza ukajiuliza bearing ambayo hizi mashine zinatumia. Kusema kweli nimetafuta aina ya bearing ambayo hizi mashine zinatumia, lakini sijazipata. Najua tu zinatumia bearing zinaitwa magnetic bearing. Sasa magnetic bearing inafanyaje kazi sijafuatilia. Lakini pia hizi mashine zinawezaje kuzunguka kwa hii speed huku kuna vitu kama friction, hewa ambayo ipo inazizunguka hizi mashine, muda wote inakuwa inajaribu kuzizuia hizi mashine zisiweze kuzunguka kwa hii speed. Okay, hizi mashine kitu ambacho zinafanya ni kwamba zinazunguka kwenye vacuum. Yaani sehemu ambapo hizi mashine zinazungukia hakuna hewa yoyote ile, yani hakuna kitu. Wamevuta hewa, wamevuta kila kitu. Hizi mashine zinazunguka kwenye sehemu ambapo hamna kitu. Sijui umenipata hapo. Ni kama uchukue hizi mashine uzizungushe zikiwa anga za mbali, kule hakuna hewa, hakuna friction, kwa hiyo ndio maana zinaweza zikazunguka hivi na kumaintain speed kwa muda mrefu kweli. Lakini kwa mfano hizi mashine zingekuwa zikawekwa hapa zikaanza kuzunguka kama mota, zinazunguka sehemu ambapo kuna air resistance, sidhani kama hiki kitu kingewezekana. Sasa ukisikia hizi mashine za kurutubisha uranium zinazunguka kwa spidi kubwa sana, unaweza ukasema hizi mashine zina ufanisi wa kutosha kwenye upande mzima wa kurutubisha uranium. Lakini haiko hivyo. Hii process ya kurutubisha uranium kwa kutumia hizi mashine za centrifugal machine haina ufanisi mkubwa. Hebu cheki, kwa mfano ukiwa unataka kutengeneza bomu la nuclear na una mashine moja tu ya kurutubisha uranium, unajua hii mashine itatumia muda gani hadi iweze kukupa uranium yenye uwezo wa kutengeneza bomu la nuclear? Ya, ni miaka karibia 1000 ukiwa unatumia mashine moja lakini. Na hii ni kwa sababu uranium 235 na uranium 238 hazina utofauti mkubwa sana, zinafanana vile vile, tofauti yake ni uzito mdogo kweli. Sasa huu uzito ndio unaofanya hizi mashine ziweze kufanya kazi na zinarutubisha uranium kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio maana nchi kama Iran wana hizi mashine karibia 20,000, yani wana mashine nyingi kweli.
Alafu hizi mashine sasa ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi huwa zinapangwa kwenye style inaitwa cascade. Yaani wanazipanga kwenye mstari fulani hivi, alafu mashine moja kisha irutubisha uranium kwa kiwango fulani, ile uranium 235 inakuja pale katikati, alafu inapita inaenda kwenye mashine nyingine inarutubishwa zaidi, inapita tena inaenda kwenye mashine nyingine inarutubishwa zaidi. Hii style ya kupanga hizi mashine inaitwa cascade, na hii ndio inayotumika sasa kurutubisha uranium. Ndio maana utasikia hizi mashine zinafanya kazi kwa miezi 12, miezi 6 ili kurutubisha uranium, sababu hii process ya kurutubisha uranium haina ufanisi mkubwa. Sasa kulingana na hii speed ambayo hizi mashine zinazunguka, inamaanisha kwamba hizi mashine ni delicate kidogo, balance kidogo ikipotea basi imeshaharibika. Kitu chochote kile kikitokea, kwa mfano umeme ukikatika, inamaanisha hii mashine itakuwa off balance, na ikiwa off balance itaharibika kabisa. Kwa hiyo ndio maana umeme kukatika kwenye hizi facility wakati hizi mashine zimewashwa, hiyo ni catastrophic failure. Hizi mashine zitaharibika kabisa. Kwa hiki ndio kitu ambacho Israeli walikuwa wanajua, ndio maana wakaenda kulenga transformer pamoja na backup generator na kuharibu kabisa hizi mashine zote ambazo zilikuwa zinapiga kazi. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba kwa hiki kituo cha Natanz pamoja na kituo cha Isfahan, Israeli inaonekana walikamilisha kitu walichokuja kufanya kwenye hili shambulizi. Sababu kwa hiki kituo cha Isfahan walifanikiwa kuharibu majengo ambayo yalikuwa yapo juu, lakini pia kwa hiki kituo cha Natanz walifanikiwa kuharibu hizi mashine kwa kuharibu transformer pamoja na generator tu. Sasa hiki kituo cha Fordo ambacho kilikuwa kimebaki, kila mtu alikuwa anajua kabisa hiki Israeli hawataweza kukishambulia, sababu hiki kituo kilikuwa kimejengwa kwa ajili ya hii kazi, kuhakikisha kwamba kitazuia mashambulizi ya Israeli. Sababu hiki kituo kilikuwa kimejengewa kwenye handaki ambapo lipo katikati ya mlima, umbali wa mita 80 hadi mita 90 kwenda chini. Na humo ndani jinsi kilivyokuwa kimejengewa ni kwamba kinajitegemea kila kitu kuanzia umeme hadi maji. Kwa hiyo hauwezi ukashambulia vitu vya nje vikaleta madhara ndani. Hivi ndivyo hichi kituo kilivyokuwa kimetengenezwa. Kwa hiyo ni amazing sana. Kwa tulikuwa tunajua Israeli hawana uwezo wa kupenya hiki kituo na kufanya mashambulizi humo ndani. Cheki bomu lao ambao walikuwa wanalitumia sana kuharibu maandaki ni hili bomu laitwa GBU-28. Hili linaweza kupenya kwenye zege yenye umbali au yenye unene wa mita 6 tu na kwenye udongo hadi mita 30. Sasa hiki kituo cha Fordo kina umbali wa karibia mita 80 kwenda chini hadi 90. Kwa hiyo bomu lolote lile ambalo Israeli wanalo halitaweza kupenya humo ndani. Lakini tulikuwa tunajua kuna silaha yenye uwezo wa kupenya huu umbali na kuharibu hiki kituo cha Fordo. Of course hapa tunaiongelea GBU-57 MOB, yani Massive Ordnance Penetrator. Hili ni bomu ambalo Marekani tu ndo wanalo hili bomu. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kabisa Marekani ndo wanaweza kuharibu hiki kituo, sababu hili bomu la GBU-57 linaweza kupenya umbali wa mita 60 kwenda chini. Na ni bomu ambao Marekani wenyewe walitengeneza rasmi kwa ajili ya kufanya hii kazi, kuharibu hiki kituo cha Fordo. Ni bomu ambalo la uzito wa karibia tani 14 likiwa na vilipuzi karibia tani 2.5. Kwa hiyo ni bonge moja ya bomu. Sasa tulikuwa tunajua Israeli hawana hili bomu, Marekani tu ndo wana hili bomu. Sasa Israeli wakaanza kuwaomba Marekani waingilie kati hii vita, waweze kuharibu hiki kituo cha Fordo ambacho wao kilikuwa kimewashinda kuharibu. Yaani mashine ambazo zipo humo ndani walishindwa kuziharibu sababu hawawezi wakapenya ndani ya hiki kituo na kufanya mashambulizi kwa kutumia mabomu yao ya kawaida. Sasa tulikuwa tujui ni lini Marekani ataingilia kati, lakini alifanikiwa kuingia kati na kufanya mashambulizi kwenye hivi vituo kwa kutumia hili bomu la GBU-57 MOB. Okay, mimi naomba niishie hapa. Hii itakuwa ni part 1 ya hii video. Nitatoa part 2, part 3 na mwisho nitatoa, ndani niishie kwenye part 3 tu. Zisije zikawa nyingi. Nitatoa part 3 tu ya hizi video. Hii ni part 1 ambayo nilielezea namna gani hii operation ya Rising Lion ya Israeli imefanyika, jinsi walivyoweza kuharibu hizi facilities za Iran za nuclear. Tutakuja tutaelezea namna gani Marekani walivyofanya operation yao ambao wanaita Midnight Hammer, walivyofanikiwa kupenya kwenye anga la Iran na kufanya mashambulizi kwenye part 2. Tutaona jinsi walivyofanya haya mashambulizi, lakini pia kwenye part 3 tutafanya BDA, battle damage assessment, kuona ni namna gani haya mashambulizi ya Israeli pamoja na haya mashambulizi ya Marekani yalivyoharibu hii program ya nuclear ya Iran. Kwa asante sana kuangalia hii video, usiache kutupia like, lakini pia usiache kusubscribe. Jina langu ni Jmax the 8G. Bye bye.